Na karibu sana ndani ya Sponsor Media. Mimi naitwa Sponsor. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho watu wamekuwa wakianza kurejea mavyuoni. Hapa tuko Sokoine University of Agriculture na leo nimekutana na wanangu ambao pengine nao wamewasili ama jana au juzi katika kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kielimu. So far kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, changamoto zinakuwaga nyingi sana. Especially mtu anapoanza chuo mpaka sasa hivi amefikia hapa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio? So leo nitapiga nao story washikaji zangu hawa na wanieleze ni kitu gani ambacho of course wanakifikiria kwa sasa hivi. Niko na watu wawili hapa, wenyewe watajitambulisha na wako mwaka ngapi na kozi gani. Tuanze na blaza hapa.
Mimi kwa majina naitwa Frank Mwiru au unaweza ukaniita Cracks.
Frank Mwiru. Kozi gani?
Nasoma kozi ya Agriculture Investment and Banking au kwa Kiswahili unaweza ukasema kwamba ni masuala ya uwekezaji na masuala ya uwekezaji kwenye kilimo na benki.
Ndio. Na benki. Okay. Na blaza hapa
Kwa majina naitwa Baraka Mwenda, unaweza ukipenda unaweza kuniita Mr. Vanti under 20. Mimi niko final year, yani mwaka wa tatu katika degree program ya aquaculture.
Aquaculture.
Yeah.
Aquaculture ni nini?
Aquaculture bwana, kwa wale ambao hatuna uelewa nayo sana, labda kifupi, tunajishughulisha sana na mambo ya uvuvi, hususan katika uzalishaji samaki na vifaranga.
Okay. Na blaza hapa uko mwaka ngapi umesema?
Mimi niko mwaka wa pili.
Okay. Tuanze na blaza sasa hapo bana. Unajua kuna vitu vingi ambavyo unajiuliza na unakuwa hauna majibu mpaka unapofika sehemu yenyewe fulani. Kwa mfano wewe ulipokuwa upo pengine advance, ulikuwa unafikiria vitu gani labda kuhusu chuo na ukakuta labda ukavikuta ama hukuvikuta?
Kwanza kabisa yani ile tunamalizia malizia ile advance ile.
Ndio.
Kwanza tulikutana na walimu fulani hivi walikuwa wamekuja kufanya field pale. Umeona? Wale walimu walitumezesha kitu fulani hivi ambacho sisi wenyewe tulikuwa tumeamini kwamba ndio iko hivyo. Umeona? Kwa hiyo wao wakawa wanatuambia bwana, chuo ukifika bata, umeona, unakuwa na uhuru wa kufanya kitu fulani, kitu fulani, umeona? Na sisi tukaamini ile concept kwamba kweli ukifika chuo inakuwa kitu fulani, umeona? Kweli tukatembelea na ile falsafa na tulipofika hapa sasa maajabu ni kwamba tulipofika hapa chuo na vitu ambavyo vipo, harakati zake, zile changamoto zake, tukaja kugundua au mimi kama mimi nikaja kugundua kwamba ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Hasa zaidi ni haya mazingira ya SUA au hapa chuo cha kilimo SUA. Yaani SUA unapozungumzia bata, yani kwangu mimi naona ni vitu viwili tofauti yani. Yaani SUA ni kitabu kama kitabu, hizo bata hizo yani sidhani kama unaweza ukapata kwa sababu kama ni weekend Jumamosi na Jumapili ndo siku ambazo testi zinatangazwa. Kwa hiyo ni hata ule muda bata haupatikani kabisa yani, umeona. Otherwise kama unapenda bata basi mwisho wa siku wewe jiandae tu kudisco unarudi nyumbani yani.
Una disco sio? Bana, so unafikiri SUA ni tofauti kabisa na vyuo vingine au labda hiyo falsafa ambayo inatumika hapa ni vyuo vyote au ni SUA peke yake?
Mimi nafikiri ni SUA peke yake kwa sababu yani kama unampigia mshikaji yuko yule au yuko yule umeona kwambia mwanangu mimi weekend naenda sehemu fulani umeona.
Ndio.
Bwana weekend mimi iko hivi iko hivi au nasafiri natoka Dodoma naenda Dar.
Yeah.
Kwa unaona kabisa kwamba kuna uhuru fulani wao wanaupata tofauti na sisi yani umeona. Ya, kwa hiyo moja kwa moja wewe ukisema da weekend ngoja nisafiri nenda sehemu fulani, utakuta yani utajikuta uko ndani ya gari afu unapigiwa simu, oya test hapa saa 10.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa inakula kwako yani umeona una moto kubaki chuo kula msuli yani.
Ulisha kumisi test?
Of course nishawahi kumisi test lakini ilikuwa ni kwenye mpira, mimi napenda sana mpira. Umeona? Yani ilikuwa ni pindi saa 10, umeona? Afu ilikuwa ni yani siku inayofuata nilikuwa na mechi ya nusu finali. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimetoka nimetoroka ndani ya kipindi, nikajua mwalimu aingie. Umeona? Nikatoka nimeenda kwenye tizi, kumbe mwisho wa siku teacher kaingia afu kaika quiz pale, baadaye akamwambia hii naibadilisha quiz inakuwa test.
Na baada ya hapo nini kilifuata?
Of course yani kama umeenda kwenye shughuli zako mwenyewe basi ikala kwangu tu umeona. Nikasikilizia mwenyewe nikasema nitajipanga test nyingine itakayofuata nitafanya vizuri basi. Umeona?
Okay, tutarudi kwako brother. Brother anasema alishawahi kumisi test. Na wale ambao wamemisi test wanaelewa ni kitu gani ambacho tunamaanisha. Una hustle na unaweza hata ukashikwa, yani ukawa na sapu, unajua. So turudi kwa mzee Baraka hapa. Baraka, vipi bana?
I say fresh.
Maisha yanaendaje?
Maisha ni poa kama unavyoniona.
Bana, toka mwaka wa kwanza tumeona tuna Tumeanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio huu umeisha, tunaingia mwaka wa tatu. Ni vitu gani ambavyo pengine hauwezi yani umekutana navyo labda ukaona kwamba hivi ni vitu tofauti na maisha yako ya nyuma kabla hujaingia chuo?
Ase, kwanza mimi nafikiri swala ambalo katika hatua yangu hii ya chuo kikuu ambayo naendelea kulishukuru na kulipenda, kwa mimi chuo naweza kusema chuo ni bata. Kwa sababu nakumbuka kipindi nipo sekondari form 1 mpaka form 4 na form 5 mpaka 6, kwanza kule wanapiga sana viboko. Lakini nilipofika chuo kwa mara ya kwanza hamna viboko. Pili unajiongoza, unajua kwamba naenda kwenye kipindi muda fulani na unaweka mambo yako yanakaa vizuri. Lakini kitu sasa kile ambacho nimefika chuo sijakitarajia. Mimi nilijuaga nikifika chuo bwana hamna kusoma. Ni mnafanya tu mitihani basi mnawekewa marks fulani, mnavuka kwenda hatua inayofuata. Lakini nimefika kuna mitihani na kuna kusoma. Usiposoma ndio hivyo unafeli, unarudia masomo tena.
Hapo hapo. Yaani ulifikiri kwamba chuo unakuja labda una yani hao unafanya mitihani vipi? Yani unafanya mtihani afu baadaye mnapitishwa au inakuwaje?
Mimi bwana nilifikiri kwamba tukifika chuo tunaingia darasani, mnafundishwa, mwisho wa siku unakuja mtihani tu, labda unajieleza hii kozi unaipendaje, utafanya mambo gani, utafanya vipi, alafu mwisho wa siku mnapewa tu level kwamba wamepita kwa daraja A, daraja B. Basi sikufikiria kwamba kuna mambo tena unaanza kuulizwa what is cytology, what is glycolysis. Sikufikiria mambo, lakini cha ajabu nimeyakuta huko.
Sasa hapo pia ukufikiria.
Sikuwahi kufikiria, lakini sapo nadhani ni vitu viwili tofauti kabisa na mtu anayesoma. Ukisoma kwa kujituma upati, ila ukizembea unakamatwa. Yaani una probation.
Kingine ambacho pengine kilikuwa tofauti.
Kingine ambacho nafikiri kwa tofauti, nafikiri kwa nilipofika hii hatua ya chuo ni ile washikaji wakiniambia bwana ukifika chuo kule kuna mademu. Yaani kuna mademu wengi sana wazuri.
Hapo hapo, ngoja ngoja. Kuna wana wanasema kwamba wenyewe pia wako na mindset hiyo hiyo kwamba ukifika chuo kuna mademu, yani mademu kujiokotea, si unajua ile. Lakini cha kushangaza wana haso kinoma yani. Vipi sasa kwa upande wako wewe hiyo haija kutokea?
Bwana mimi nilipofika kwanza Sokoine hapa, of course katika darasa la watu 200 300 na kozi zingine ukijumlisha huwezi kukosa mtu ambaye utakuwa unampenda, ambaye unahisia naye. Kwa hiyo nilipofika pale kidogo kuna kabinti nikakapata. Kawa nakaelewa nini, lakini sasa nini kumfungukia bwana hivi na hivi, mtoto bwana kanipiga chini.
Alikuwa kozi gani huyo mtu?
Mtoto bwana alikuwa kozi ya forest. Forest ya kipindi mimi nipo mwaka wa kwanza na yeye yupo mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Ya. Kwa bwana.
Baada ya kukuchomolea ulichukua hatua gani?
Sasa bwana mimi nadhani nilikubaliana na maamuzi yake. Kwa sababu bwana kupenda ni hisia. Sasa unakuta umempenda mwenzio halafu yeye hana hisia na wewe. Huwezi kumlazimisha. Ukimlazimisha hamna upendo. Kwa hiyo bana mimi nika take mambo mengine, maisha yakaendelea.
Na yeye alikuwa anatoa sababu gani labda za kuja kukuchomolea, kukukatalia? Au mzee ulikuwa una hela?
Mimi nafikiri kwa nilivyoona ilikuwa tu reason kwa sababu sikuwa na hela. Unajua bwana ukishakuwa na hela wala huhangaiki. Watoto wenyewe tu wanakuja karibu. Hasa kipindi kile nimekuja kwanza. Hela yani unajua unakuwa una vihela vya kula vya mboga mboga. Yani sio hela ile unaweza kumudu mtu akasuka nini ukampa na vitu vingine, vitu kama hivyo. Umeona?
Ila first year si mlikuwa wageni na hela pia mlikuwa nazo au wewe hela yako ulipeleka wapi?
Wewe unazungumzia hela zipi kwanza? Yani unazomaanisha sija
Hela kama za bumu nini?
hizo hela. Sasa mimi nakuwa na hela lakini mtu anaona anatembea kwa miguu. Mtu anaona anashuka kwenye Prado, mtu anashuka kwenye Verosa. Wewe utanikompea na mimi ambaye sina vitu hivyo? Au hata haujui tu nilikuwa sina TVS ya milioni 1 huko.
Kwa hiyo unataka useme kwamba wote ambao wapo kwenye mahusiano sasa hivi wanamiliki TVS au Verosa?
So hivyo. Mwingine anaweza kuwa na hela lakini hamiliki vitu hivyo, lakini anaonekana kabisa huyu bwana ana mkwanja mzuri. Umeona? Yaani inamaanisha kwamba anajimudu. Pesa yani ya kujimudu, sijui unanielewa, yani hajawahi kuwa na shida. Lakini sasa kuna sisi leo una hela kesho hauna. Una leo unapita kavu, unakula wali maharage, kesho unakula pilau nyama. Kwa hiyo maisha yetu ni ya kuungaunga bado.
Ndio maana mtoto kamshinda.
Nafikiri sababu ndio ilikuwa ni hiyo, kwa sababu hakuwa na mtu kwanza. Ila tu alikuwa ananiambia kwamba yuko busy na masomo nini muda bado, lakini nafikiri ningekuwa na vyuma tu noti, wala asingetoa sababu hizo.
Yaani ungemchukua tu.
Ningemchukua.
Bana, stop kwanza, tuendelee kwanza na Mr. nani?
Mr. Mwiru bwana, kama ulivyomsikia Baraka hapa amefunguka, ametufungukia vitu vingi kama ambavyo umemsikia hapa. Amesema ameangukia pia kwenye mahusiano, pia akachomolewa na vitu kama hivyo. Wewe story yako ikoje katika upande wa mahusiano?
Kwangu mimi kidogo iko tofauti, japokuwa inataka kufanana kama walivyozungumzia, yani mademu wapo au wanawake wapo, umeona. Lakini kila mtu anakuwa na falsafa zake, unajua. Yani mimi nilivyoingia tu ile ya kwanza kweli, yani hata mimi hicho niko kwa advance niliambiwa bwana utakutana na watoto wazuri wako hivi wako hivi, wanajua kuvaa, wanajua kuoga, ni very cheap, yani hela yako tu, umeona.
They are very cheap.
Lakini mwisho wa siku unavyoingia, umeona, mimi nilivyoingia nikakutana na yale mazingira, umeona. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba mimi nilikuwa tofauti kwa sababu yani nikiangalia tu zile hustling ambazo nazifanya, umeona, huku maklasi mapindi yanaendelea, umeona, yani zile bata ambazo nilikuwa nazijua zile hazipo, yani sipati muda wa kuzifanya, umeona. Kwa moja kwa moja mimi nikasema ngoja niachane nako, umeona. Kwa hiyo starehe kubwa ambayo mimi nimeifanya naweza nikasema kwamba ni starehe tu ya mwili wangu ambayo moja kwa moja mimi nilikuwa natoka klasi tizi, nikitoka tizi klasi, maisha yameenda.
Sio kwamba ulichomolewa au ulishindwa tu hata kusema ni ulishindwa.
Yani mazingira hayo yalitokea.
Maana unajua kuna hebu ngoja kwanza tuweke hili swala clear. Unajua kuna situation mtu anakuambia mimi sipendi bana mambo hayo, sijui nini na nini, ngoja ni focus na mambo yangu, si unajua ngoja ni focus na mambo yangu, lakini kumbe yaani mdomo wake unakuwa mzito, yani hata kumwambia bana mimi bana nimekuelewa au hivi na hivi inakuwa ni shida, ushaelewa? Au unakuta labda akachomolewa mara moja anaona bana hivi na hivi, yani anakata tamaa. Wewe ulichomolewa au wewe hukuwahi kujaribu kabisa hilo jambo?
Kujaribu nilijaribu, umeona, naweza nikasema kwamba mimi sikuwahi kuchomolewa kwa sababu yani by then mimi niko selective sana, unajua. Yani naweza nikamuona mtu alafu nikajaribu tu kumchunguza, nikigundua tu ana kasoro fulani, yani hata kama ya kurekebishika, umeona, mimi naweza nikaachana naye. Wewe simchukue, umeona. Kwa hiyo nafikiri hicho hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo vile vile naweza nikasema vilinisaidia, umeona, kuendelea kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, japokuwa nilikuwa naye huyo mtu, umeona. Yani nilikuwa naye mchumba au mpenzi, ni naye, umeona, na mpaka
Mpaka sasa hivi
kutoka mwaka wa kwanza mpaka hapa, umeona, mpaka mwaka wa pili sasa hivi ni naye tena, umeona.
story yako bana na Baraka ni tofauti kidogo. Baraka, upo kwenye mahusiano sasa hivi au tokea yalivyotokea hayo ukaona ujiweke pembeni kidogo?
Hapana, mimi bwana kiukweli nipo kwenye mahusiano, ingawa sideti na mwanafunzi ambaye tunasoma wote chuo kimoja. Yeye ni mtu tu yupo nje kidogo na hapa SUA, lakini nipo kwenye mahusiano.
Nikajua labda uliamua u give up.
Hapana, kwanza kwa kipindi hicho huyu mtu ambaye na date naye sasa sikuwa naye. Kwa hiyo ilikuwa nimekuja sasa chuo na ile ushajua kwamba kuna watoto wakali nini, unataka ujaribu bahati, pengine unaweza ukapata hata wife material, lakini sasa pata hivyo sababu kibao, kaona isiwe kesi, kuna masomo pia kagairi.
Kuna sapu, unaweza ukakuta mtu anapata sapu nyingi katika mwaka ule. Lakini kuna sapu ambazo of course zinachangiwa na mambo ya kimahusiano, si ndio? Sio kama tunakubaliana, zinachangiwa na mambo ya kimahusiano. Vipi kwa upande wako, tuanze na wewe. Wewe kuna sapu ambayo ulihisi kwamba I was really stressed, yani mbona kama sielewi yule mtu fulani ndo alisababisha hii sapu?
Kiukweli mimi naweza kusema ni hapana kwangu binafsi, kwa sababu nafikiri sapu ambazo nishapata ni jaribu kuangalia, nadhani sikuwa tu na maandalizi mazuri kwa ajili ya huo mtihani husika. Ndio kilichonifanya kitu nikaweza kufeli, lakini sio kusema kwamba nilikuwa na stress fulani, labda kuna mtu kanikataa au kuna mambo yangu fulani hayajaenda, yani sababisha nisisome, hapana. Nadhani tu maandalizi hayakuwa mazuri basi, na marks zile za kufikisha kile kiwango chao C 50 hazikuweza kutimia, basi nikawa nimefeli mtihani.
Okay, swali jingine namuuliza Mr. hapa. Kuna aina za marafiki ambao watakufanya ufike sehemu fulani. Kama hapa, yani kama hapa sasa hivi ulipofikia huko mwaka, unaingia mwaka wa pili, si ndio? Unaingia mwaka wa pili, umesurvive mwaka wa kwanza mzima. Kuna aina za marafiki ambao ulikuwa nao pengine mkazinguana au ikawa hivi na hivi. Ni marafiki wa aina gani ambao wewe huwapendi? Yani uliwaskip kabisa ili uweze kufikia malengo yako ya sasa mpaka ulipofikia sasa hivi.
Cha kwanza kabisa mimi masnitch, yani mimi na masnitch ni vitu viwili tofauti yani, umeona? Yani unakutana na unakuwa una rafiki alafu yani mna share, yani wewe unamwambia vitu vyako au yani unaenda unamuomba ushauri, mna share experience, bwana iko hivi hapa nifanyaje hivi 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 na hivi. Lakini mwisho wa siku yeye hawezi kuja kukuambia, umeona? Au vitu ambavyo atakuja kukuambia ili umshauri ni vitu vingine tofauti na vile ambavyo yeye anavifanya. Yani ni kama vile
Yaani vitu maina kabisa, yani ambavyo vya ajabu ajabu ambavyo ndo mnashauriana.
kabisa zile, yani zile show zake muhimu kabisa, vitu vyake muhimu ambavyo mimi najua kabisa hii michongo ambayo inaweza ikamuingizia hela au inamuingizia hela, yeye akuambia, yani umeona? Anakausha zake, sio michongo ya ajira, sio nini, yeye anakausha zake. Afu unasikia tu kwa wadau, bwanangu jamaa fulani iko hivi na hivi. Sasa huyu si mwana kabisa huyu. Umeona? Mbona anafanya hivi sasa, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi yani watu kama hao mimi na mimi vinakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Umeona?
Okay. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba umeshaachana nao wengi sana kwa staili hiyo.
Yeah, of course, yani wengi sana nimeachana nao, alafu yani sijaachana naye kwa ile kwenda kumwambia ile mwanangu kama vipi wewe chukua zako ni na mimi amna, yani mimi nagaili tu kwamba ngoja sasa hivi nifuate mambo yangu, umeona? Kwa hiyo yeye akija, yani yeye mwenyewe tu atakuwa anahisi kwa sababu si kwamba jamaa huyu sasa hivi atakuwa amechange, yani umeona?
Najua kama jamaa ka mute.
Kwa hiyo ndio hivyo tunatemana kwa mtindo huo, maisha mengine yanaendelea, yani umeona? Yani nakuwa sina tena yani na ile kwamba kuna jamaa fulani nilikuwa napiga naye story amna, kwa sababu nishamuona katika mafanikio yangu yeye hawezi kunichangia kitu chochote zaidi ya kuniambia tu vile vitu maina maina ambavyo haviwezi kunifikisha sehemu yoyote ile.
Ya, ni kweli. Pia kuna swala kwa mfano sasa hivi hapa ukiambiwa kwa haso ambazo umezipitia hapa SUA, sijasema kama ni umepitia haso, lakini kwa mpaka ulipofikia hapo unaweza ukamshauri mtu yoyote au ndugu yako aweze kuja katika chuo ambacho unasoma wewe?
Kumshauri na mshauri tena, yani first priority namwambia kwamba aje SUA. Kwa sababu yani vitu ninavyovipitia mimi au content ambayo ninaipata SUA, yani ninaweza kusema kwangu mimi ndo desirable, yani ni ile ambayo mimi nilikuwa na, yani umeona.
Nahitaji
Kwa hiyo moja kwa moja kama kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji na nakifurahia, basi moja kwa moja lazima nimwalike mtu wangu au rafiki yangu au mdogo wangu kwamba bwana njoo SUA, umeona. Lakini nitamuelekeza bwana mazingira, so usifikirie kwamba bwana utakutana na vitu fulani vitu fulani, sio bata sio watoto kali nini na nini. Yaani hivyo namuepusha mapema kabisa kwamba bwana hivi vitu achana navyo. Njoo ugonge msuli, umeona. Njoo ule kitabu, alafu mwisho wa siku ukitoka hapo, kwa sababu hata nafikiri hata mtaani hiyo hiyo ipo, umeona, kwamba yani mtu aliyetoka SUA na mtu ambaye ametoka chuo kingine wanakuwa ni watu wawili tofauti, degree moja ile ile. Yaani mmoja anakuwa ni competent zaidi kuliko mwenzake. Umeona? Na ndio iko hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo mimi nashauri kabisa ndugu zangu, marafiki zangu, yani wote yani waje SUA tu.
Waje SUA.
Fresh yani. Umeona?
Bana mtazamaji, tunaendelea bana na stori zetu mbili tatu hapa. Unajua vijana tunapokutana lazima tuwe tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo Mr. Baraka bana, umeshawahi kujihusisha na biashara yoyote ile toka uanze chuo?
Nafikiri swali lako ni zuri. Kweli nishawahi kujihusisha na biashara mbalimbali nikiwa katika maeneo ya chuo, hususan kidogo baada ya masomo. Wakati nikiwa mwaka wa kwanza, nadhani nilikuwa nafanya mambo kama ya udalali na saidia wanafunzi wenzangu, hata mtu wa mtaani akitaka chumba basi namtafutia na ananilipa chochote. Alafu pili, ilipofika mwaka wa pili semester ya nne, nilijaribu jaribu idea kidogo, nikawa napika pika vyakula maarufu kama pilau, nikawa nasambaza kidogo kwa mtu yoyote, uwe mwanafunzi uwe mtu wa mtaani. Kwa hiyo jaribu jaribu idea mbalimbali, nimefanya fanya sana hizo mambo.
Vipi response ya watu? Maana unajua tunapokutana sehemu, bana jamaa fulani, bwana mimi nafanya hivi, yani mnapokutana watu pengine wa rika moja, bana jamaa fulani anafanya hivi, au unawaambia kama mimi nafanya hivi, mi najua obviously response itakuwa ni sio kama ile ambayo inakuwepo ukifanya kwa watu ambao hujuani nao, si ndio? Vipi kwa upande wako, walipokeaje biashara yako ambayo ilikuwa umeianzisha, na yani walipokea vipi yani hiyo biashara?
Mi nafikiri kwa mtu yote anataka kufanya biashara, awe mjasiriamali, kuna sehemu uzuri wake siku wanafundisha somo la Ujasiriamali, ukisoma mambo yanaitwa agricultural economics and agribusiness. Kwa hiyo sifa mojawapo ya entrepreneur lazima awe tayari kutake riski. Sijui unanielewa ninapomaanisha riski, kwamba unapofanya biashara kuna mawili, either unaweza kupata faida au ukapata hasara. Na kama utapata hasara sasa utaenda kwenye kundi kama lale watu wako ambao upo nao karibu, bwana, hiyo biashara tulisema haiwezi kukufikisha popote, lakini mtu una focus kulingana na yale malengo yako ambayo ulikuwa umepanga. Kama bwana, mimi nataka nifanye hivi, utafanya. Na siku zote kama unajituma, unatia jitihada, nadhani Mungu hawezi kukuangusha, wateja utapata. Ingawa sasa kwa hatua zetu hizi za chuo unaanza kwanza kidogo, ukipata hata shilingi 2000 3000 kwa siku sio mbaya, inakusaidia sabuni, vocha, vitu kama hivi.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi unaendelea au bado au umesimama kwanza kutokana na likizo?
Nadhani kwa kipindi cha likizo biashara ile ya pilau siifanye kwa sababu ni wateja wangu waliokuwa wengi ni wanafunzi. Sasa tuko likizo, ila nadhani tukifungua itaendelea na natarajia kuiboresha zaidi. Sasa huduma ziongezeke na tupate ofisi kabisa, sehemu ya kufanyia biashara.
Ili tupate ofisi.
Yeah.
Bana, tuzungumzie basi masuala ya kiburudani. Nafikiri tunarudi chuo, lakini kuna wasanii kadhaa ambao pengine wametoa kazi zao mbalimbali tukiwa hivi chuoni. Nikimzungumzia msanii Alikiba, ametoa albamu yake hivi karibuni, na pia ningependa kufahamu ni kwa kiasi gani nyinyi kama wanachuo au vijana mmeweza kuipokea na imewapa funzo gani katika tasnia ya burudani. Tuanze na Mr.
Kweli wametoa nyimbo kali, nyimbo mzuri, ukiangalia wote hasa wasanii ambao wanaongoza sasa hivi au wanahiti. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema ninajifunza vitu vingi japokuwa ni vichache. Cha kwanza ni yani kumaintain kitu chochote, lazima unapokianzisha kitu chochote lazima uwe na mpango endelevu. Umeona? Kwamba usianzishe kitu leo alafu kesho kikafa. Anzisha kitu leo ambacho kinaweza kikadumu miaka 10, miaka 20, yani iko vile vile, umeona? Hapa nazungumzia brand. Ina maana moja kwa moja ukishatengeneza tu wale mashabiki wako, ukawajua kwamba hao ndo mashabiki wangu, ukawaelewa kitu gani wanahitaji, umeona kitu gani hawakihitaji, basi moja kwa moja wewe una nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya muziki mzuri na muziki ukawa unahiti yani sehemu zote zile za dunia au Afrika vile vile.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hata hizi kwa mfano hapa Alikiba ametoa nyimbo zake ni hit song nyingi sana, umeona? Lakini ukiangalia umri wake au jinsi alivyoanzia mpaka hapa, umeona? Wasanii wengi sana walianza naye lakini mpaka kufika hatua hii hapa hawapo. Yaani walishapotea njiani, umeona? Vile vile kwa Diamond, umeona? Alianza vile vile lakini mpaka sasa hivi alipofikia wengine wengi sana walikuwa wameishia njiani, umeona? Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kugundua kwamba hawa watu wawili, japokuwa sijamzungumzia Harmonize, Harmonize nitamzungumzia kwa namna yake. Yaani unakuja kugundua kwamba hawa watu wawili walikuwa na strategy zao, yani umeona, mipango ya muda mrefu ambayo imewafanya mpaka sasa hivi waweze kudumu, yani umeona. Kwamba wakitoa nyimbo basi anajua kabisa kwamba hii nyimbo itahiti, umeona? Nyimbo itakuwa ina viewers wengi, itakuwa na kila kitu, yani umeona.
Ndio.
Inakuwa inashibisha yale mapenzi ya mashabiki na mashabiki wanakuwa wanaenjoy na kile kitu ambacho kimetoka. Lakini kwa upande wa Harmonize kwangu mimi anani influence kwa sababu yani ananipa spirit ya kupambana, unajua, yani ukisikiliza story yake unakuta kuna baadhi ya vitu amepitia, umeona? Amepitia yani kuuza sijui, kuuza CD, kuuza maji Mbagala na vitu vingi sana, umeona? Kwa moja kwa moja, lakini hata alipokuwa kwenye lile kundi lingine, umeona? Baadaye akaamua kutoka, akaamua kusimama yeye kama yeye, umeona? Kwa hiyo katika mtazamo wa kawaida mtu unajua kabisa kwamba kumbe kuna yani sio tu kila siku niwe na mtu fulani, umeona?
Ndio.
Yani wewe kama wewe una uwezo wa kusimama na kufanya vitu vikubwa sana na hatimaye ukajulikana, yani umeona, ukatengeneza brand yako na ukaendelea kufanya muziki mzuri na watu wakakujua. Umeona? Kwa hiyo yani mimi ningependa zaidi yani sikatai kuwepo kwa makundi, si ndio? Yani makundi yawepo, lakini vile vile mtu anakuwa anavyokuwa anaomba nafasi ya kutoka au kama mtu anataka atoke, mwache asimame mwenyewe, kwa sababu anavyosimama mwenyewe yeye mwenyewe vile vile anakuwa na watu wake. Anavyochukua watu wake, anawapa uzoefu, anawapa ile spirit ya kupambana. Kwa moja kwa moja unakuwa muziki wetu sasa unakuwa. Yaani kila mtu amepambana, amepitia hustling, kwa hiyo anapokuja kutoa kitu au anapokuja kuachia ngoma, moja kwa moja ile ngoma inakuwa kali, inakuwa kwa mashabiki wanafurahia, wanakuwa wanaenjoy muziki.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho mimi nasema kwamba kiko vizuri sana, umeona?
Tunarudi chuo na albamu ya Alikiba. Ni ngoma gani ambayo unaikubali sana inakupa funzo au feeling fulani kutoka kwenye ile albamu?
Niteke.
Niteke. Kwa nini?
Ni ngoma fulani hivi, yani hata wewe ukiwa peke yako unaweza ukatingisha tu kichwa afu mziki ukaendelea. Umeona? Lakini vile vile yani hata club ukipiga club yani wauni wanaruka, umeona, wana enjoy mziki.
Watu wanapata vibe.
Lakini vile vile hata kwa watu wazima wanaweza wakachili tu home, umeona. Mziki unapigwa hapo wanasikia, umeona. Unajua uzuri wa Alikiba naweza nikasema anatunga mashairi ambayo yani mtu yeyote anaweza akayasikia, yani umeona.
Usikilize.
Anaweza kusikiliza na akaenjoy. Umeona. Kwa hiyo sehemu yoyote yani unaweza ukapigwa yani na wewe ukaenjoy yani. Ni mziki mzuri of course. Yeah.
Sawa sawa. Mr. Baraka.
Yeah.
Bana, tuzungumzie pia na upande wa burudani au wewe sio mdau?
Kiukweli mimi kwenye tasnia ya muziki sio mdau sana, ingawa najua wao wasanii kama kina Alikiba wote nawafuatilia, ingawa sio sana. Mimi si mpenzi sana wa muziki, ila kidogo najua vitu vinavyoendelea. Yeah.
Unamzungumziaje Alikiba kwa hichi alichokifanya sasa hivi?
Mimi namsikiaga sikiaga tu, lakini kuna hii album wanaita Only One King kaitoa. Nimeisikiliza baadhi ya nyimbo lakini sio zote. Kuna nyimbo nadhani nimevyosikiliza binafsi naona zinafanya vizuri. Yaani album ambayo ni nzuri, imebeba nadhani maudhui ndani yake yaliyo mazuri sana. Yeah.
Ni ngoma gani unaipenda kwenye albamu ya Only One?
Kiukweli mimi ni ngoma kama mbili nadhani nazipenda. Kuna ngoma fulani inaitwa Utu, alafu na moja nadhani inaitwa Oya Oya. Zile ni ngoma ambazo mimi kidogo nikikaa nikatulia nazisikiliza nazipenda.
Na unadhani kuna albamu ambayo nyingine itatoka kutoka kwa msanii mwingine yoyote ambayo itakuja kutake over kama ya Alikiba?
Nadhani siku zote muziki ni biashara. Kwa hiyo kama huyu kashatoa kahiti imekuwa nzuri, basi kuna mmoja ambaye anajiandaa naye kutoa albamu yake, ukatakuwa anaangalia ni jeje kwa staili ipi na nikamate kivipi hadhira. Kwa hiyo nadhani inaweza ikaja na ikamzidi huyo.
Okay. Bana, story ni nyingi sana lakini naomba tuhitimishe bana kwa siku ya leo, na la mwisho labda la kumalizia Mr. hapa. La mwisho la kumalizia yani lolote, hata dedication bwana, mtoto fulani.
La mwisho kwangu mimi la kumalizia, kwa sababu ni kipindi ambacho wanachuo wanarudi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana first year, muone mwaka wa kwanza waje wa enjoy maisha, waje tukutane, tubadilishane uzoefu, muone tuwe pamoja, tushirikiane. Basi mwisho wa siku kila mmoja anakuwa na determination zake, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mmoja awe apate kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana.
Okay. Asante sana Mr. Bana Baraka, wewe mpaka sasa hivi wewe ni legend hapa chuoni. Umeshakuwa na sapu ngapi yani ukijumlisha yani kutoka first year mpaka sasa hivi? Vigongo vingapi?
Nafikiri bana toka mwaka wa kwanza mpaka nilipo ukijumlisha vigongo inaweza kufika 5, kwa maana semester zote 4 mpaka hapa nilipofika. Kitu kama 5 inaweza kufika.
5.
Yeah.
Aisee, umejitahidi sana.
Yeah, sio mbaya.
La mwisho labda ungependa kuambia nini watu wadau wa SUA na watu na vijana wengine labda?
Mimi nafikiri cha kuambia watu wa SUA ni moja tu, kwamba sisi kama taasisi na watu wengine wanaotuzunguka tuzidi kumuomba Mungu atujalie tupate uzima na pia tuweze kufanikisha yale malengo yetu ambayo tunakuwa tumepanga, hususan ya kitaaluma katika zile mambo ambazo tutakuwa tunasoma. Hilo tu, unajua Mungu akikujalia uzima na afya, basi kila kitu ambacho unakuwa umepanga kinaenda sawa.
Yenda sawa. Tuombe Mungu bana, ndo ujumbe wa baraka huo kwenu nyinyi vijana. Bana, mimi naitwa Sponsor nikiwakilisha Sponsor Media. Naomba niwaage kwa leo, lakini usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment, lakini kushare pia unaweza ukatufikisha sehemu nzuri zaidi. Tunachowaomba tu muwe na mwaka mwema, pia masomo mema kwa wale wanafunzi ambao wanarejea mavyuoni. Bye bye. So leo nimeona kuna activities mpya ambazo zinaendelea hapa, nikaona si vibaya nipige story na mwanangu hapa ili aweze kunipa updates na kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika. Akasemaje? Bana, mambo vipi?
Ah, poa.
Na last time tumekutana ilikuwa sehemu fulani hivi mlikuwa mnatengeneza, mkaniambia si masuala ya Azola nini, na kule kunaendeleaje mpaka sasa hivi?
Ah, tunamshukuru Mungu kwa Site ile ambayo tulikuwa kwenye mambo ya production, kutengeneza keji za production ya Azolla kule tayari tumemaliza.
Ndio. Ndio.
Tunafikiri leo tunaenda kuanza swala zima la production, kwa sababu utengenezaji wa keji zile tayari tushamaliza na tubai tushaweka. Kwa hiyo leo tunaenda kuanza uzalishaji wenyewe.
Naenda kuanza uzalishaji wenyewe.
Ndio.
Sasa naomba niambie ni yani mnachukua hatua gani ambazo pengine mpaka zinawezesha nyinyi kupata au samaki ambao mlikuwa mnasema mnawakondishe, mnafanyaje? Mnawapea leo. Kwanza hichi kitendo kinaitwaje mlichokifanya leo?
Kitendo tulichofanya leo kinaitwa pairing. Maana yake tunawachanganya majike na madume sehemu moja.
Ndio.
Yaani aim ya kuwachanganya hawa majike na madume sehemu moja ni kurahisisha au kwa Kiingereza tukasema tuna aim ya kufanya fertilization.
Ndio.
Urutubishaji wa mayai ambayo yapo kwa majike, tunaweka na majike, yale mayai ambayo kwa majike yaweze kurutubishwa na madume, kwa sababu samaki hawezi kurutubisha mayai kama binadamu tunafanyaje, tunavyorutubisha.
Mnavyofanya. Ndio. Kwa hiyo unaweza ukatupa hatua ambazo mnazifanya ni mpaka kuja kumaliza process nzima.
Ndiyo, mimi kama mtaalamu wa samaki lazima kidogo unajua unaanzia wapi mpaka mwisho unaishia wapi, kwa sababu hapa tupo, lakini kesho itakuwa hatupo hapa, tutaenda kufanya kazi na watu ambao wana uhitaji, wakulima wa samaki huko vijijini au maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali za kupitia mpaka kuanzia mwanzo mpaka uzalishaji wa samaki ambao ni watoto na mpaka kukua na kuja kuzalisha tena na tena, kwa sababu hii process ni kama cycle.
Ndio. Ndio.
Yaani tunazunguka, tunaanzia hapa kule tunapoishia tunaanza tena.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa hatua ambazo tunapitia sisi kama wataalamu wa ufugaji wa samaki na uzalishaji pia, tunaanzaga na hatua ya kuvua. Maana kwa mazingira yetu haya hapa ya Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, upande wa kule kuna mabwawa makubwa ambayo yanakuwa na samaki ambao tunaenda kuwavua kule, kwa sababu lazima ujifunze kuvua. Kama mtaalamu wa samaki lazima unajua kuvua, hatua ya kwanza.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna vitu vingine vya ziada ambavyo lazima utatakiwa kujua kama mtaalamu: utengenezaji wa neti kwa ajili ya uvuvi wa samaki, utengenezaji wa vyakula na vitu vingine.
Yeah. Mhm.
Lakini kwa sababu wewe umeniambia tu niwaelezee hatua ambazo tunazipitia katika kuanzia process ya kwanza mpaka ya mwisho, ndio hapo ambapo tunakuja tunaziangalia. Kwa hiyo kuna baada ya kuvua samaki wale tumevua majike kwa madume. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuja kuselect wale brooders, yani tunachagua wale ambao samaki wazuri wa kike kwa wa kiume ambao tunaweza tukawaweka sehemu na wakati, yani wanaweza wakazaa, kwa sababu kuna kilogramu ambayo, yani kuna uzito wa samaki ambaye anaweza akazaa. Kwa tilapia tunahitaji kuanzia gramu 300 kwa brooders, lakini kwa catfish ambao ni kambale tunahitaji wenyewe kuanzia kilo inaweza ikawa 500 tu above, lakini 700 ni nzuri zaidi, umeona, na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale tukishachagua wale pale, tunaenda, maana hiyo process ya kwanza inakuwa ni selection ya brooders. Tunachagua wa kike kwa wa kiume ambao wanatufaa katika uzalishaji. Tunafuatia hatua ya pili ambayo inakuwa ni conditioning.
Ndio.
Maana baada ya kuwa select wale brooders tunaenda kuwatenga, kila majike tunaweka pa kwao, madume tunaweka pa kwao kwa muda wa siku 14 au wiki 2.
Mm.
Kitaalamu zaidi inapendeza zaidi siku 14, japo inaweza ikazidi kidogo, inakuwa sio mbaya. Lakini baada ya kufanya ile conditioning ambayo majike na madume tunaweka kwenye kila group tunaweka pa kwake.
Ndio.
Baada ya siku hizo 14 tunakuja kufanya kitendo ambacho tulikifanya leo ambayo ni pairing. Maana tunachukua wale majike na madume tunayaweka pamoja kwa ajili ya urutubishaji wa nini?
Yeah.
Wa mayai.
Mm.
Kwa baada ya katika tukishaweka pairing tunakaa kwa muda wa siku 1 mpaka 3.
Ndio.
Tukishaweka kwa muda ule wa siku 1 mpaka 3, vizuri zaidi siku 3 kitaalamu, kwa sababu mayai yale si rahisi kwa samaki na kuwachanganya pamoja pale pale kwamba wataanza kukaribiana.
Ndio.
Lazima watahitaji muda kidogo wa kuzoeana. Kwa siku 3 watakuwa wameshazoeana, wameshakaribiana na urutubishaji wa mayai unakuwa umeshafanyika kwa uzuri zaidi.
Ndio.
Baada ya pale kuna hatua nyingine ya kitaalamu tunaita egg robbing. Maana yake Kiswahili tukasema, labda nitumie Kiswahili chepesi, labda tunawakaba wale samaki majike ili kusudi waweze kutema nini?
Mm.
Mayai, kwa sababu tilapia au hawa sato Wenyewe ana tabia, baada ya kurutubisha mayai yake hawezi kuyaacha yasambae kwa ajili ya kuhakikisha usalama zaidi wa mayai yake na baadaye kwa watoto. Kwa hiyo huwaga anayaweka mdomoni na kuwa anatembea nayo yule samaki jike.
Ndio.
Baada ya pale tunamkaba yule samaki jike, anatema mayai, akishatema mayai tunachokifanya, kuna kitu kingine tunachofanya pale kitaalamu disinfection, kwa sababu yale mayai yanakuwa ameshakuwa affected labda na magonjwa fungus na nini. Kwa hiyo tunafanya disinfection ili kuyafanya yawe safi na kuyaondolea labda pathogens mbalimbali, vijidudu au vimelea mbalimbali ambavyo vinaweza kufanya mayai yakafanya yakafa. Kwa baada ya hapo tunayasafisha, tukishasafisha tunaenda kufanya process nyingine ambayo inakuwa ni incubation. Maana tunaenda kuyapanda.
Ndio, kufanyia incubation.
Tunafanyia incubation, tunaenda kuyapanda kwa ajili ya kuandaa process ya nini, ya utotoleshaji, ambayo yenyewe inakaa kwa siku 1 mpaka 3. Baada ya pale tuna yale mayai tukishayapanda, baada ya siku hizo 3 tunaenda kuangalia ambayo tunavikuta kule mayai, tutakuta yale mayai yameshaanza kufanyaje, kutotolewa. Lakini kabla kufikia hatua hiyo, kuna hatua hapa katikati hapa ya kuchagua mayai kulingana na stage. Maana mayai yanatakiwa katika stage 4. Kuna mayai ambayo yanakuwa hayana nukta, maana lile jicho. Kuna mayai ambayo unakuta yana nukta tayari. Kuna mayai mengine ambayo hatua ya kwanza inakuwa yani hayana nukta yoyote, yani lipo yai kama yai. Hatua ya pili unakuta tayari yamekuwa nini na vile vijicho, nukta vile ambavyo ni vijicho. Tatu inakuwa tayari ameanza kudevelop kamkia. Umeona? Na amu ya nne ndo nini, ndo hiyo larva ambayo tayari wanakuwa wanaanza kabisa kuswim, maana wanakuwa wanaogelea, yani kama vile viminyo minyo fulani, lakini wanakuwa ni watoto. Kwa hiyo ni stage ya larva. Kwa baada ya pale tukishafanyia incubation, tunaenda kuchukua wale larva tayari tunaanza tunaenda kuwaweka kwenye hatchery, au tunasema kitaalamu hatchery. Tunaenda kuwaweka sehemu ambayo tunaweza tukaanza kuwakuza wale larva na kuanza kuwapa nini, chakula.
Chakula.
Kwa tunaanza kuwapa chakula kwa muda almost wa wiki moja. Baada ya hapo, lakini wakati huo mnakuwa mnawapa chakula, mnakuwa mnafanya na kitu kingine kinaitwa siphoning kwa ajili siphoning, yani siphoning ni kama hatua fulani ya kitaalamu kwa ajili ya kuchagua, ya kutoa uchafu katika wale nini, wale larva ambao wanakuwa.
Siphoning.
Kwa baada ya wiki moja wale larva wanakuwa tayari wameshabadilika stage, wanakuwa wamekuwa fry. Maana tayari tunaanza kuona vijisamaki vidogo vidogo ambao tayari wameanza kuwa na shape kamili ya samaki, ambao wenyewe tunakaa nao pia fries kwa muda wa wiki moja.
Ndio.
Baada ya hapo tunaingia kwenye hatua nyingine ya samaki ambayo inakuwa fingerling, au fingerling ndio watoto wenyewe wa samaki, tayari anakuwa na structure kamili ya samaki, yaani ukimwangalia unamwona ni samaki sema ni mdogo. Kwa baada ya hapo wale fingerlings tunakaa nao kwa muda wa siku 28 mpaka 40. Kitaalamu inaweza ikawa nzuri zaidi kwa mwezi mmoja. Baada ya hapo wale fingerling unaweza ukaanza kuwauza, lakini kwa hapa SUA sisi tunauza vifaranga wa sato ambao ni tilapia shilingi 300 kwa kifaranga mmoja, lakini wa catfish tunauza shilingi 500 kulingana na uhitaji wake kwa mazingira ya chuo chetu hapa. Baada ya hapo wakishafikia kwenye hatua ya fingerling ambao tayari ni visamaki ambao samaki tunasema ambaye amekamilika sema anakuwa mdogo, pale tunakuwa tuna uhakika zaidi wa kuweza kuwakuza na kufikia hatua ya kufikia nini, ya kufikia hatua kuwa brooders na wenyewe kuanza kuzaa na kuja kuendelea na step zingine kama nilivyoanza mwanzo mpaka mwisho.
Bwana Isa ametupa process nzima ya uzalishaji wa samaki aina ya sato, na maelezo aliyotoa Isa yako kisayansi zaidi, kiprofessional zaidi. So kama una swali lolote unaweza ukauliza hapo kwenye, nitakuwekea namba za simu lakini pia email kwenye description box ili uweze kuuliza, maana ni masuala ambayo kidogo yanahitaji uelewa na wengi wetu tunakuwa hatuuelewi masuala haya. Bana, la mwisho Mr. Isa, ambalo ungependa kuambia watu wanaojihusisha au wanaopenda kujihusisha na sekta hii ya masuala ya samaki?
Mi binafsi ningependa kuwashauri watu wengi ambao kilimo cha samaki watu wengi wamekuwa hawajihusishi sana, lakini napenda kuwapa baadhi ya faida ambazo zinaweza kuwafanya kwa watu ambao wana uwezo au wanatamani kufanya waweze kufanya. Wataalamu tupo na tupo wengi zaidi, unaweza ukatuona kama hapo mtangazaji alivyosema, atakuwekea email, namba za simu kama utakuwa una swali au kama utahitaji tukufikie kwenye eneo lako la ufugaji au tukuelekeze jinsi gani ya kudesign mpaka kufikia hatua kutengeneza mapondi na nini na kuanza kufuga. Vyote wataalamu wa SUA Tunaweza kwa sababu tumefanya kwa practical, kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo naamini tuko vizuri. Kwa mimi ambacho napenda kuwashauri, sasa hivi tumekuwa tuna uhaba wa protini kutoka kwa samaki kulingana na ongezeko la watu wengi duniani, na hii sekta yetu ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, kwa sababu hatuwezi kusema hapa tusile samaki kabisa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunajua faida ya samaki kwenye afya ya binadamu, lakini sio tu kwenye afya ya binadamu, samaki tunajua na umuhimu gani katika makuzi mazuri ya binadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tuje kuangalia kama omega 3 tunapata kwa samaki peke yake, ambayo anaongeza akili zaidi na vitu vingine, protini ya kutosha nzuri tunaipata kwa samaki, lakini pia kama chakula, lakini pia kama sehemu ya income. Ni sehemu ya income yake, ni sehemu ya mtu ambaye unaweza ukafanya ukaianzisha baadaye ikakuingizia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo ni sekta muhimu na ni sekta nyeti sana, na bado ina soko kubwa tu na uhitaji wake ni mkubwa.
Kuna uhitaji bado ya swala.
Kwa hiyo napenda kuwashauri zaidi wa Tanzania na watu wengine wajaribu kuangalia na hili, tusifocus zaidi kwenye kuku, mbuzi, ng'ombe hivyo au nguruwe na vitu vingine. Pia kuna hichi na ni cha muhimu pia.
Bana, asante sana Mr. Isa, na tutaendelea kupiga story kadri tutakavyojaliwa, kwa sababu yani maswali ni mengi na mambo ni mengi ya kuweza kudiskasi. Kwa hiyo tukipata time kama hivi, tumemchukua huyu bwana, alikuwa na mishe zake nyingi, so amekubali kuongea na sisi na ataendelea pia, tutaendelea kumuomba aonyeshe basi na nyinyi muweze kupata elimu hii ya ufugaji wa samaki. Siku nyingine tutakuwa tunaongelea vitu vingine kama utengenezaji wa mabwawa na vitu vingine kama hivyo, na kuna samaki pia aina nyingine ya kambale, wanaitwa kambale ama catfish, pia hatujaweza kuzungumzia, pia tutakuja kuzungumzia hiyo kitu. Mimi naitwa Sponsor, lakini msisahau kusubscribe. Bye bye. Bana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kwa wewe ambaye hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Leo kwenye exclusive tuko na mwanetu anaitwa Topaz. Yeye ni msanii kutoka pande fulani hivi za hapa Morogoro, na amekuwa akifanya vizuri sana na project zake nyingi, na leo yuko na project kadhaa ambazo atakwenda kuzungumzia. Oya mwanangu, mambo vipi?
Fresh vipi?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo yanaenda vizuri, si ndio?
Yeah.
Tuzungumzie Gambe kwa ufupi. Ni project ambayo of course imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye sehemu mbalimbali of course, na ningependa kufahamu idea ilitoka wapi ya kufanya mpaka wewe kufanya ngoma kama ile ya Gambe.
Idea ile ni real life experience kwamba nilikutana nayo mimi ngoma Gambe niliandika kwa mara ya kwanza nikiwa niko form 6 advanced.
Ndio. Ndio.
Na ilikuwa ni niligusa maisha ya watu mbalimbali ambao walikuwepo yale mazingira ya shule. Kwa hiyo Gambe imecontain ujumbe ambao ni wa washikaji mule, nimezungumzia washikaji ambao wenyewe ni fake niggas, lakini pia ukija ukaangalia kuna wadada ambao pengine wanamkataa mwana akiwa ana kitu, lakini akiwa na kitu hivyo. Kwa hiyo Gambe imegusa sehemu mbalimbali za maisha ya watu.
Na ningependa kufahamu labda kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi, Gambe ina nafasi gani, yani tofauti na jamii ambayo inazunguka, kwako wewe mwenyewe labda personal ina nafasi gani Gambe?
Ya, Gambe ina nafasi kubwa pia kwenye issue ya washikaji ambao walikuwa ni wasaliti kidogo kwenye maisha yangu. Nilikutana na watu wa namna hiyo ambao wenyewe walikuwa ni marafiki zangu pale ambapo nilikuwa una kidogo. Ila ukija ukafikia ile mwezi wa 9 kidogo maisha yanakuwa yameyumba magumu, inakuwa watu wanakukacha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuandika mstari unaowagusa wao. Yeah.
Okay. Project nyingine ambayo uko nayo inaitwa Kwani Unaniuzia.
Kwani unaniuzia?
Bana, Kwani Unaniuzia kuna nini huko ndani?
Kwani unaniuzia kuna ujumbe uliomgusa msichana wa aina moja, yule ambaye yeye anapenda pesa kuliko kuwa na ule upendo wa kweli. Mwanamke ambaye yeye kila kitu anachokifanya kwako, yani kwa kuwa amekukubalia basi kila kitu anafanya anageuza mwili wake kuwa kama vile sehemu ya yeye kupata chochote, kwamba hataki kushughulika, anataka wewe umshughulikie kwa kila kitu, hata pesa ya mafuta ya kupaka, sijui vipodozi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hazipo, umeoa wakati bado uko kwenye dating tu ya kawaida.
Lakini kwenye kawaida si lazima mwanamke umpe vitu ambavyo of course vitaweza Ikampatia vitu fulani hivi. Kwani wewe umelalamika sana kwenye kwani unaniuzia?
Yeah, nimelalamika kwa sababu of course mwanamke lazima ahudumiwe, lakini sasa hii yani yule nimemzungumzia mwanamke ambaye ni amezidi kiwango kimepitiliza, unajua yani
Amezidi, amegeuza uchumi kwamba
amegeuza sasa ni sehemu yake ya kutafuta kama vile biashara. Kwa maana nikasema nikikupa riziki hata kama ni kidogo, na ukiona haikutoshi basi nenda katafute wengine, yani hivyo.
yes. Na sema kwani unaniuzia pia ina nafasi pia katika banga banga zako hivi za mapenzi ni?
Hapana, hapana, sikuandika kwa msichana yote ambaye nimewahi kudate naye. Of course mimi sijawahi kukutana na msichana wa namna hiyo, ila washikaji ambao niko nao wengi huwa wanalalamika.
Ndio.
Yeah.
Uliandika lini kwa kwani unaniuzia?
Kwani Unaniuzia nimeandika nikiwa tayari niko hapa kwa Morogoro. Nimeandika na nimeifanya na producer Vent Skills.
Event series.
Yeah.
Okay. Ningependa kufahamu labda changamoto ambazo unazipitia kwenye career yako ya music ambayo of course vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na muziki. Kwa sasa hivi wamekuwa wakiface changamoto nyingi, pengine labda huyu anakwambia sijui hela, sijui ya kurekodi, sijui nini. Vipi kwa upande wako imekuwa kitonga au vipi yani au
Changamoto zipo hasa kwa wasanii ambao wanaanza, changamoto zipo hazikosekani.
yes.
Na mimi ningezungumzia changamoto ukiachana na nyinginezo hizo zote, ningezungumzia mbili tatu ambazo ni za muhimu kidogo, kwamba unaweza mwanamuziki unaweza ukafanikiwa ukafanya muziki, lakini sasa namna ambavyo una present sokoni kidogo inakuwa ni changamoto, kwamba kila media utakayoipeleka, namna watakavyoipokea na kukusupport, vitu kama hivyo kidogo vinakuwa ni changamoto. Mtu unafanya kazi nzuri, lakini ukifika kule kidogo wenyewe wanajua, mimi sitaki kuzungumza kitu, lakini wao watakao kuwa kusikiliza huko mbele wanafahamu presenter.
Ndio.
Ya, lakini pia ukiachana na hiyo, namna ya kuipush ngoma yako kwenye social networks, kwa mfano YouTube na vinginevyo, watu kwa sababu hawakujui, hawafahamu. Kwa hiyo unapokuwa umeachia kazi yako kidogo kunahitaji promotion, na promotion nadhani tunahitaji expertise ambao wana deal na hivi vitu, hii mitandao social networks ya kusupport kazi zetu, kwamba yeye anaweza kunisaidia kunidirect nifanye hiki na hiki ili ngoma ipate viewers na vitu kama hivyo.
Hivyo vitu, yes.
Kwa hizo ni changamoto, lakini changamoto hizi za kawaida pia zipo. Sometimes unakosa pesa ya kuingia studio, lakini una kazi nyingi studio ambazo zinaeleweka, wewe mwenyewe unazi appreciate na watu wakisikiliza wanaelewa, lakini unashindwa kutoa kazi nyingi kwa sababu ya limited resources, ikiwa na maana ya capital kushika. Yeah.
Mwanzo umezungumzia kuhusu kupeleka ngoma zako kwenye radio. Labda unaweza ukatutajia radios ambazo of course zimekukunjia labda kuweza kupush ngoma zako hapa na pale, au mapresenter labda huyu mwana vipi huyu.
Hapana, unajua bado mimi nawahitaji na mimi naamini ni mambo tu ya kibinadamu na sidhani kama ni sehemu sahihi ya kusema hichi kitu. Of course tulirekebishana na mambo yakaenda.
Ngoma gani ambayo ilikupa wakati mgumu sana kupeleka kuipush mbele?
Ngoma ya Gambe audio ilinipa wakati mgumu sana kuipeleka mbele.
Kivipi?
Gambe ilinipa wakati mgumu kwa sababu ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Alafu nilihitaji nguvu kubwa sana nikutane na presenter nimwambie ninafanya kitu fulani mpaka aje kunielewa. Inabidi akae asikilize nyimbo. Sasa na huo wakati wa kukaa nadhani wengi wao wanakuwa hawana ya kwa ni wakati mgumu sana nilipitia katika hicho kipindi kuintroduce ngoma, lakini nashukuru kwenye Kwani Unaniuzia ninapoenda mara kwa mara ya pili, kwa sababu watu wanaijua Gambe audio, wanaelewa ninafanya kitu gani, inakuwa ni easy kidogo, inakuwa Gambe imenifungulia njia fulani ya kufanya kazi zangu kiurahisi zaidi.
Kusikiliza nyimbo anakuwa hana, si ndio? Ndio. Yeah, so far ningependa kufahamu pia mafanikio, maana kila kitu huwezi ukafanya hivi from nowhere, hakikupi maslahi yoyote, labda mafanikio uliyoyapata kwenye kazi yako ya muziki labda.
Mafanikio siwezi kusema kwa sasa tayari mzigo umeanza kunilipa, hapana.
Ndivyo.
Hapana, bado haujaanza kunilipa, ila ni mategemeo yangu makubwa kwamba mziki utanilipa kwa sababu ninaweza na ninaufahamu.
So far ungependa labda mbeleni huko au hata sasa hivi ikitokea nafasi uweze kufanya kazi na msanii gani labda ambaye ni mkubwa?
Mimi msanii mkubwa ambaye ninamuelewa, ningependa kufanya kazi na Young Lunya.
Young Lunya.
Yeah.
Mbuzi. Kwa yeye Young Lunya.
Young Lunya anajua bana, anajua hip hop, alafu na mimi ni mpenzi wa hip hop.
Kwa hiyo lazima nimkubali, ni appreciate. Na mimi natamani sana kufanya kazi na Young Lunya sababu ni msanii kwa sasa ambaye anafanya vizuri na wengi, ndoto nyingi za wasanii wengi nadhani mnaona collab nyingi anazofanya huwa anaua vibaya.
Yes.
Kwa hiyo natamani kufanya na kazi na Young Lunya ili na niwekee unyama mwingi kwenye ngoma yangu.
Ya, tumalizie Bwana Topaz.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi. Ndio, mwaka ngapi?
Mimi niko mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Ndio kwanza mwaka wa kwanza.
Yeah. Mwaka wa kwanza.
How do you connect vitu viwili, masomo pamoja na mziki? Tunajua kama kila kitu kinahitaji muda, kama masomo yanahitaji muda na mziki pia unahitaji muda vile vile, si ndio? So wewe una balance vipi hivi vitu viwili? Maana lazima kuna kitu kimoja ukielemewa.
Yeah, of course hili swali kwanza niseme asante tena kwa sababu ni swali ambalo huwa naulizwa kwenye kila media ambao wanaenda kwamba kwa nini nawezaje kumanage kazi zangu kwenye na muziki na masomo. Swali jibu ni dogo tu, nitakupa mfano kwamba hatuwezi kutembea au kukimbia tukiwa tuna move mikono in the same direction, yani yote kwa upande mmoja.
Ndio.
Lazima tuipe hatua, huu mmoja utaenda mbele, mwingine kwa hiyo na mimi kazi zangu muziki huwa naufanya kwenye ile free time ambapo naona discussions hakuna hivyo, yani siwezi kuchanganya muziki muda wa kusoma na mimi niingie kwenye muziki.
Mmoja utaenda mbele,
Japokuwa sometimes unaweza kukutana na ule muda ambao unahitajika kusoma, kuna vibe fulani inakuja, unahitajika kuandika kitu, unahisi natamani kuandika kitu, idea mpya imekuja.
la mziki. Yeah.
Huwa na ninachokifanya ni kurekodi tu voice na rekodi, alafu then natunza, nitakuja kuendelea baadaye na vitu kama hivyo.
Okay, hapo tumekuelewa. Bana, ningependa labda uwape credit, useme kwamba hawa ni wanangu kindakindaki, yani kwamba they are very supportive kwenye kazi yangu ambao wanakusupport yani nje ndani, yani hata ufanye vipi yani.
Watu wanaonisupport mimi kwenye kazi, wa kwanza ni Director Nyambi.
Yes.
Of course ananisupport sana, ni mwanangu.
Ndio.
Amenishika mkono vibaya mno. Mimi na huwa anasema sio director tu bali ni manager.
Manager, yes.
Yeah. Ukiacha hapo kuna presenter wangu pia ambaye huwa ananisupport, ananipa ushauri na vitu kama hivyo, anaitwa Adam Classic.
Yes.
Lakini pia producer mwenyewe ananishika mkono, Vent Skills. Yeah. Hao ni watu ambao wananishika mkono in terms of kazi, yani muziki na sanaa na vitu kama hivyo. Ila pia kuna wanangu kibao ambao huwa wananisupport, Gaudens na wengineo.
La mwisho na tuambie video ya Gambe tunaweza tukaipata lini, na uambie labda wadau wa muziki na watu wengine kwa ujumla, mashabiki nini, neno la kula mwisho yani na saa zako.
Video ya Gambe nadhani imeshakamilika.
Yes.
Tumebaki tu kupanga muda na wakati wa kuirelease, sababu tayari tuna project ambayo iko sasa hivi mtandaoni. Nilitamani sana ipush kwa iende kidogo, ila kwa kuwa tayari Gambe imeshakamilika, nadhani few weeks to come tutakuwa tumerelease hiyo video.
Yes.
Lakini pia neno langu la kuambia Watanzania wanipokee na wasanii wakubwa pia wanipokee kwenye game ya muziki, sababu siwezi kwenda mwenyewe bila kuwa na ushauri wa watu wakubwa. Yeyote anayeona changamoto kwenye muziki wangu, challenges au wapi nirekebishe, nipite wapi, ni ruksa kuniambia, ruksa kunirekebisha.
Yes. Yes.
Pia mimi nikihitaji support labda kimawazo kwa maproducer na wasanii, ni ruksa kuniambia, kunipa ushauri ambao nahisi mimi nikipita nitafanikiwa. Sio mbaya mkafanikiwa wawili, sio mbaya. Mtu asinibanie kwa sababu labda mimi nikifanikiwa yeye atakuwa kwenye wakati mgumu. Hapana, ni vizuri tukifanikiwa ili wote tuwe tuna historia mbili tofauti, pengine tutasaidiana katika nyakati mbili tofauti.
Yeah, Mr. Topaz, naomba labda uambie mashabiki zako unapatikana kwenye hizi platforms, labda utaje labda pengine Instagram au Facebook, wanaweza kukupata vipi ili kuweza kuangalia vizuri kazi zako.
Mimi napatikana YouTube kwa Topaz SMG, lakini pia Instagram Topaz_SMG, lakini pia wasisahau kutembelea Audiomack Topaz SMG, napatikana huko kote, lakini pia Tubi na kwingineko kote, hadi kokote, yani utakapoandika Topaz SMG unanipata.
Oya, tukiwa na Topaz hapa ndani ya exclusive ya Sponsor Media, na cha kufanya wewe ni kusubscribe ili tuweze kwenda vizuri zaidi kwa ma interview makubwa kama haya. Of course, support tu kwa vijana ambao wamejitolea kufanya kazi ambazo of course zinaweza kuwaletea matokeo makubwa mbeleni. Cha msingi tu ni kuweza kuwasupport, na mimi naitwa Sponsor, bye bye.
Pull up.
Bana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kama kila mmoja anavyofahamu kwamba story kubwa mjini ni kuhusiana na kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii imekuwa ni story kubwa sana na imekuwa ikijadiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Twitter, lakini kuna michakato mbalimbali ambayo inatakiwa kufuatwa baada ya spika pengine kujiuzuru. Sasa lazima watu wajiulize ni nini kitafuata baada ya spika kujiuzulu na kitu gani kitaendelea. Lakini kufuatia kujiuzulu kwa Mheshimiwa Ndugai, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amethibitisha kupokea barua ya aliyekuwa spika wa Bunge Job Ndugai akimtaarifu kujiuzulu nafasi hiyo na kusema utaratibu wa chama unaendelea wa kumpata spika mwingine, hivyo watu wasiwe na wasiwasi wala wasishtuke juu ya tukio hilo. Chongolo amesema hayo muda mfupi baada ya Ndugai kutoa taarifa akiutaarifu umma kuwa amejiuzulu nafasi hiyo, na tayari ameshamwandikia barua mkuu wa CCM kumjulisha uamuzi aliochukua. Katika taarifa yake kwa umma, Ndugai alisema, naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilisema taarifa ya Mheshimiwa Job Ndugai. Baada ya taarifa hiyo, Chongolo ameeleza kilichofuatia baada ya Ndugai kuachia ngazi, akisema baada ya kuipokea barua hiyo, jukumu langu ni kumjulisha katibu wa bunge juu ya uwepo wa nafasi iliyo wazi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wa chama, na baada ya hapo mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea. Ikumbukwe tu kwamba fukuto la kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai lilianza tu pale mara baada ya spika huyo kutoa matamko mbalimbali akidai kwamba nchi inaelekea kupigwa mnada kutokana na madeni ambayo yanaendelea kuikabili nchi yetu ya Tanzania. Hapo katikati na Mama Samia mwenyewe akatoa kauli akasema kwamba tutaendelea kukopa na vitu vingine kama hivyo. Design fulani hivi ikawa ni kama majibizano hivi ya kisiasa baina ya spika pamoja na rais. Na ikumbukwe kwamba hii ni mihimili miwili tofauti, kuna serikali pamoja na bunge na mahakama. Lakini hili la kujiuzulu kwa Mheshimiwa Job Ndugai sijajua limekuwa kwa criteria gani, kwamba muhimili wa serikali una nguvu ya kuweza kumtoa spika ama kivipi yani, au mahakama inaweza kuingiliwa kimaamuzi pia na serikali na vitu vingine kama hivyo. So far hiyo ni headline ambayo imeweza kuumiza vichwa vya habari kwa siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza, ikiwa ni Januari tu, matukio yanaanza kutrend, mji unaanza kuwa wa moto. Mimi naitwa Sponsor, lakini cha kufanya basi hapo ni kusubscribe ili kuweza kupata habari nyingi zaidi ambazo tumekuwa tunakuletea kwenye media yetu in the 1 and 2. Bye bye. Bwana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kitu ambacho naweza kukusihi tu ni kusubscribe ili tuweze kwenda sawa na ili uweze kupata habari zetu ambazo tunazi-upload siku hadi siku. Bana, issue ambayo imetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hizi siku mbili mbili kadhaa, siku tatu, ni kuhusiana na nyumba ambayo ilikutwa katika kijiji ambacho inasemekana ama ndivyo ilivyo kwamba Lulu Diva ametokea. Na hiyo imekuja baada ya Lulu Diva kufiwa na mama yake mzazi ambaye walimsafirisha mpaka kwao huko Muheza Tanga, katika kijiji kinaitwa Mafere. So issue imekuwa nzito sana sana ya makazi kwamba oh, kwa nini hajajenga kwao nini, kutokana kwamba kuna nyumba ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikisemekana kwamba ndo msiba ulipofikia hapo ndio kwa kina Lulu Diva. So far design fulani hivi kama issue ilitaka kufunikwa funikwa hivi, na kama unafuatilia hakuna star ambaye alijitokeza kuizungumzia hiyo issue wala media ambayo ilijitokeza kuizungumzia hiyo issue, kutokana kwamba Lulu Diva yuko katika kipindi kigumu. Of course hakuna asiyejua kama uchungu wa kufiwa na mzazi especially mama ni kitu ambacho kinauma sana kwenye moyo pia na kwenye inaweza kuaffect pia katika saikolojia yako. So far Roma Mkatoliki ameibuka jana, leo ni jana nafikiri, kwenye mtandao wake wa Twitter na kuandika maneno ambayo yanaashiria ni kutoa povu, kusema kwamba watu hawataki kufuatiliana. Kama unaenda kwenye msiba uende tu kwenye msiba, so usianze kuchunguza vitu vingine. Roma ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kama ifuatavyo, posti yake na kusomea hapa. Anasema, tunapofiwa ama kupata matatizo yanayopelekea mkafika nyumbani kwetu, please fikeni na mshiriki kwenye matatizo hayo tu, mkimaliza mrudi makwenu salama. Roma anaendelea kusema kwamba haya mambo ya kwa nini hajajenga, kwa nini hujajenga kwenu, sijui muoneni ana ball to town ila kwao hajajenga, hayawahusu town, kila mtu ana mipango yake. E bana, hii ni story ambayo imekuja kuibua tena zile hisia za watu ambazo zilikuwa zinaonekana kama kupoa fulani hivi. Movement zilikuwa tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii especially Twitter, lakini sasa limekuja kuwa hot kwa siku ya leo kutokana na kauli ya ndugu yetu Roma Mkatoliki, akiwa moja kati ya brands kubwa sana na mtu mwenye mashabiki wengi na mziki na mwanamuziki ambaye anafuatiliwa sana na watu. So design fulani hivi kama ameliibua, na pia muda fulani mchana wa leo tarehe 23 nilikuwa napitia kwenye moja ya posti za East Africa TV nikaona kipindi cha Dadas kinasema walikuwa wakijaribu kulijadili hilo swala, ni kwa nini Lulu Diva hajajenga na vitu kama hivyo and stuff like that. Lakini all in all, mambo hayo ni ya personal zaidi. Kama mtu hajajenga, inawezekana labda kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkumba dada yetu Lulu Diva TZ, ndio maana hakuweza kujenga kwa huko nyumbani kwao. Lakini hii haimaanishi kwamba tuweze kumsema na kumtolea maneno ambayo of course hayafai. Lulu Diva TZ mwenyewe hajaongelea hili swala popote kuhusiana na swala hili, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe atakuja kuliongelea hapo mambo atakapopoa zaidi na machungu atakapoisha. Lakini ole ni ole, tuendelee kumwombea dada yetu Lulu Diva TZ. Uona maoni gani juu ya hili? Lakini mimi najua maoni mengi ni maoni ambayo ni negative sana na yanakatisha tamaa sana kwa dada yetu Lulu Diva TZ. Drop your comment hapo chini, wewe unazungumziaje sakata hili la Roma Mkatoliki? Yuko sahihi kuweza kuposti yeye kama icon na kuweza kuibua tena hisia za watu ambao walikuwa pengine washaanza kulipotezea hili swala na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni sponsor, lakini ukisubscribe hapo chini pamoja na kulike na kucomment, comment yako ni nzuri sana na nitakujibu hapo chini kwenye comment. Mimi nakutakia siku njema, bye bye. Mimi nakutakia siku njema, bye bye.